Ni kifurushi cha Super Halo kutoka Halotel. Piga nyota 148 nyota 66 alama ya reli, chagua namba 2 Super Halo.
Halotel, pamoja katika ubora.
Naam, moja kati ya mambo ambayo hutakiwi kuyakosa ni kuhakikisha kila asubuhi unapata habari za uhakika na ukweli, ambapo kwa Tanzania zinapatikana kwenye magazeti matatu muhimu: Mwananchi, Thecitizen na Mwanaspoti. Karibu sana asubuhi njema ya tarehe 7 mwezi wa 8 mwaka 2018, Jumanne nzuri kabisa. Unapata nafasi ya kufahamu kilichoandikwa kwenye magazeti hayo ili upate nafasi ya kwenda kuyanunua na kujisomea habari zote kubwa zilizomo kwenye magazeti hayo. Mchambuzi wako mimi leo naitwa Exaudi Mtei. Karibu sana, tuanze na habari ambazo zipo kwenye gazeti la Mwananchi asubuhi hii ya leo. Moja kati ya habari kubwa ambayo inapatikana kwenye gazeti letu la Mwananchi asubuhi ya leo ni kuhusu ajali aliyoipata waziri wa Maliasili na Utalii Dr. Hamisi Kigwangalla. Lakini habari yetu ya leo inazungumzia jinsi alivyozunguka kilomita 7,000 kabla ya kupata ajali. Ilikuwa ni kilomita 7,000 pori kwa pori kabla ya kupata ajali ambayo aliipata Jumamosi asubuhi. Utasoma habari hiyo kwa undani na alizunguka wapi na wapi na ajali ilitokeaje siku ya Jumamosi. Hiyo ni habari ya kwanza kwenye Mwananchi. Habari ya pili ambayo tunayo leo ni kuhusiana na sakata linaloendelea kati ya ofisi ya uhamiaji Tanzania, lakini pia kati ya bosi wa Twaweza nchini Tanzania, ambaye sasa kwenye gazeti letu la leo habari yake kubwa ni amezungumzia uhalali na amezungumzia ufanyaji kazi wa taasisi yake nzima ya Twaweza. Utafahamu Twaweza inafanyaje kazi na yeye amezungumzia imeanzishwaje na inaendeshwaje hapa nchini Tanzania. Hiyo ni habari ya pili kwenye Mwananchi asubuhi hii ya leo. Habari ya tatu ambayo tunayo pia ni kuhusiana na ofisi ya uhamiaji, ambapo majuma kadhaa yaliyopita Waziri Kangi Lugola aliagiza wanaotakiwa kwenda nje ya nchi kufanya kazi ama kutafutiwa kazi kwenye maofisi ya huko wahakikishe tayari na mikataba yao na wanaionyesha huku inakaguliwa na kule inatambulika kabla ya wao kwenda. Sasa Wizara ya ofisi ya uhamiaji leo imezungumza, jana imezungumza kuhusiana na taarifa hizo na imetoa ufafanuzi mzuri sana kuhusiana na wanaotakiwa kwenda nje ya nchi kufanya kazi wanatakiwa wawe na mikataba ya aina gani na wamuonyeshe nani ili waweze kwenda. Utasoma habari hiyo nzima kwenye gazeti la Mwananchi. Kwenye Thecitizen asubuhi ya leo tuna habari nyingi ambazo hutakiwi kuzikosa na nyingi ni za kibiashara, ambapo moja kati ya habari kubwa tulionayo ni ujio wa ndege ya Dreamliner ambayo ilishuka majuma kadhaa yaliyopita nchini Tanzania. Imeelezwa kwamba imeamsha sasa vita ya kibiashara kati ya ndege hiyo na makampuni mengine yaliyokuwa yakifanya safari zake za ndani hapa nchini Tanzania, ambapo imeelezwa kwamba makampuni mbalimbali yameanza kutafuta mbinu za jinsi gani kukabiliana na biashara hii ya usafiri wa anga nchini Tanzania. Soma habari hiyo vizuri kwenye Thecitizen asubuhi hii ya leo. Lakini pia habari ya pili ambayo tunayo ni kuhusiana na vita ya kibiashara inayoendelea kati ya nchi za Afrika Mashariki. Tukitazama, kumekuwa kuna bidhaa kadhaa zimekuwa zikizuiliwa kwenye nchi hii na kwenda kwenye nchi nyingine, lakini kwenye habari yetu ya leo inazungumzia bidhaa nchi ambazo nchi ya Tanzania na Kenya imezuia baadhi ya bidhaa za nchi ya Uganda kuuzwa kwenye nchi zao. Ni bidhaa gani na wamezungumzia nini kwenye sakata hilo? Utasoma kwenye Thecitizen asubuhi hii ya leo. Lakini habari ya tatu kubwa, baada ya Benki M kuchukuliwa sasa na kuongozwa na Benki Kuu ya Tanzania, kuna benki ya Kenya ilihusishwa na Benki M ya nchini Tanzania. Lakini kwenye Thecitizen asubuhi ya leo jana, benki hiyo ya Kenya ilikanusha taarifa hizo na kueleza kwamba haihusiki na lolote kuhusiana na uendeshwaji wa Benki M nchini Tanzania. Ni benki gani ya Kenya imezungumza? Utafahamu zaidi kwenye Thecitizen ukinunua asubuhi hii ya leo. Kwenye gazeti la Mwanaspoti ambalo lina habari za michezo nyingi, zipo habari nyingi kubwa ambazo hutakiwi kuzikosa, lakini kubwa ambayo tunayo ni ujio wa kocha mpya kabisa wa timu ya taifa ya Tanzania Emmanuel Amunike, ambaye ni nyota huyu wa timu ya taifa ya Nigeria wa zamani, ambaye amejiunga na timu ya taifa ya Tanzania jana akisaini mkataba wa miaka 2 kuinoa timu hiyo ya Tanzania. Na amezungumza mengi, lakini kubwa ameomba ushirikiano wa Tanzania kuelekea kwenye mashindano mbalimbali ya timu hiyo. Habari ya pili tulionayo ni kuhusiana na Simba ambao wametua jana asubuhi wakitokea Uturuki kwenye mazoezi yao ya kujiandaa na msimu mpya wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Jana walipofika wakazindua jezi yao mpya kabisa ambayo wataitumia kwenye mashindano ya Ligi Kuu Tanzania Bara msimu huu wa 2018 2019, ambapo wamedhamiria kuuza jezi hiyo na kupata shilingi milioni 300 kwenye mauzo ya jezi, ambapo wakizungumza jana wamesema mauzo ya jezi yao ya msimu uliopita yalipatikana shilingi milioni 200, kwa wamedhamiria kuzidisha milioni 100 zaidi ili waweze kupata pesa kutokana na jezi hizo. Kwenye Mwanaspoti pia kuna taarifa nyingi zikihusiana pia na maandalizi ya ligi mbalimbali za Tanzania, lakini pia ligi za Ulaya. Timu zimeendelea kujiandaa, kujiwinda kwa ajili ya kujiandaa na michuano hiyo ambayo inakaribia kuanza kwa mwezi huu wa 8.
Hayo ni baadhi ya machache ambayo yanapatikana kwenye magazeti matatu: Mwananchi, Thecitizen, lakini pia Mwanaspoti. Kuzipata taarifa hizi, nunua magazeti yako mtaani popote pale ulipo Tanzania, yanapatikana asubuhi hii ya leo. Lakini pia nikukumbushe website za magazeti hayo zinapatikana mtandaoni, unaweza ukasoma habari hizi zote zimo pale, utazipata kwa undani na kwa urefu zaidi. Lakini pia mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook na Twitter pia ni sehemu sahihi ambayo huwezi kukosa taarifa hizi za michezo na taarifa za Mwananchi na Thecitizen. Lakini pia nikukumbushe kujisajili kwenye akaunti yetu ya YouTube ya MCL Digital yenye taarifa nyingi na kubwa kwa njia ya video ambazo hutakiwi kuzikosa popote pale ulipo Mtanzania. Mimi naitwa Exaudi Mtei, nikutakie tu asubuhi njema.